Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Wiki hii kwenye chati mpya ya Billboard Hot 100 ambayo inajumuisha tracks 100 kubwa ambazo zimefanya vizuri sana kwa nchini Marekani, rapper Nicki Minaj ameweza kuweka historia kwenye maisha yake ya kimuziki tangu umfahamu Nicki Minaj kupitia hits mbalimbali ambazo alikuwa akizitoa since way back till date, kwa mara ya kwanza kwa kazi yake kama solo kushika nafasi ya kwanza kwenye chati hiyo ya kimuziki kwa nchini Marekani. Inazungumzia Billboard Hot 100. Nicki Minaj ameshika nafasi ya kwanza kupitia single itwayo Super Freak Girl, na hii inakuwa ni kazi yake ya kwanza kama solo artist as the female rapper, na sio hivyo tu, inakuwa ni track ya tatu upande wa overall kwenye tracks zote ambazo amekuhusu na kushika nafasi ya kwanza kwenye chati hiyo ya kimuziki. Super Freak Girl ndo kazi yake ya kwanza kushika nafasi ya kwanza, lakini kazi zingine mbili ambazo aliwahi kushiriki, kushirikishwa na kuongoza kwenye chati hiyo ni pamoja na single ya Doja Cat inaitwa Say So, alishirikishwa. Kazi nyingine ni ya Tekashi 6ix9ine inaitwa Trollz, ambayo na yenyewe pia ilishika nafasi ya kwanza. So the female rapper Nicki Minaj mwenye umri wa miaka 39 kwa sasa ameweza kuweka historia hii, na hii imekuwa track yake ya tatu, lakini ni ya kwanza upande wake mwenyewe. Na sio hivyo, tunaweka historia kwa track ya 21 kwa Nicki Minaj kuingia kwenye top 10 upande wa Billboard Hot 100, na inakuwa ni track ya 124 upande wa kazi zote ambazo amewahi kushiriki na kushirikiana na kuingia kwenye chati hiyo ya kimuziki. Nicki Minaj pia baada ya kuweka historia hii kwenye maisha yake ya kimuziki kupitia kazi yake mwenyewe ambayo ameifanya kwenda makilomita kama hivi, aliweza kushare taarifa hii ya Pop Base ikisema hapo, "Nicki Minaj became the first solo female rapper to debut at number one on the Billboard Hot 100 since Lauryn Hill in 1998," na kisha kwa chini hapo kusema kwamba mmeniwezesha fans wake and Babs team, akasema kwamba nawapenda sana, ninawapenda mno, asanteni, kisha kuweka emoji kama ya ua hivi. So hii ni historia kubwa Super Freak Girl. Tangu kutoka kwake mimi mwenyewe niliweza kuvutiwa sana, kama ambavyo nilikwambia, tangu Nicki Minaj aanze kuswitch kuendana na era ya muziki wa sasa. Kuna kazi kama mbili ambazo zilitoka, lakini hii ilikuwa ni ya tatu ukiachana Going Up. Imekuwa na mvuto mkubwa sana tangu kutoka kwake na kumshawishi mtu yoyote, and that's why upande wa streams imeweza kukimbiza sana, ukiachana na kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100, inakimbiza upande wa streaming songs, inashika nafasi ya kwanza upande wa hip hop and R&B songs, inashika nafasi ya kwanza on digital song sales, inashika nafasi ya kwanza on R&B and hip hop streaming songs, inashika nafasi ya kwanza on R&B and hip hop digital song sales, lakini pia number one rap streaming songs. So Nicki Minaj yupo hapa pia kwenye historia ya chart ya kimuziki ya Billboard Hot 100. Hii hapa ni SNS Management.